Mashabiki zangu wengi wananiambia Gigy live na sawa sawa.
Kwani wewe shemeji yetu ni mbongo?
Wewe kuhusu, wewe fanya maisha yako, akiwa Mbongo, akiwa Mkenya, akiwa Mgana, akiwa Mzambiki, akiwa Mzanzibari, akiwa Mnigeria, hayo ni maisha yangu. Mimi nimejigawa kwenye kila ukanda. Kwanza kote huko kuna, nikisema boyfriend namaanisha mmoja na nchi moja, ila na maboyfriend wengi. Kwa hiyo sitaki hapa nikaanza kuachika watu waanze kujiuliza yule alikuwa anamuongelea nani? Mimi mabwana nao bwana. Ah, huo ndio ukweli.
Mabwana au bwana.
Mabwana nao, we Yesu sio bwanangu. Namsalia, napiga goti, namuomba yule baba niinulie maisha yangu, yule ndo Bwana. Bonge la Bwana, Bwana Yesu. Did you get it? If you didn't get it, forget about it. I beg.
Kwa mara ya kwanza leo Gigy namsikia ametamka jina Yesu. Yaani
Mimi nasali sana. Toa yote.
Jumapili unaenda kanisani wewe?
Sijawahi. Yaani sio sijawahi, nishai kwenda ila nikajikuta sasa nimeamsha zengwe kanisani. Sio sasa kusali. Watu wanakuwa wanaomba selfie. Unajikuta mpaka mbona wanamkosea Mungu hawa jamani. Naonekana mimi shetani nimeingia kanisani. So kuna vitu unaona siji tena, nitasali huko chumbani.
Ilikuwa mara ya mwisho ilikuwa lini?
Mwaka jana mwezi wa 11 nilitoka tu club nikaona kabisa nimekutana na majini. Na vile vile nilivyolewa nikanyosha kanisani, nimekula koti na miwani. Mungu achagui ukoje, Mungu anakupokea vyovyote, uwe chizi, uwe mzima, uwe mlevi, mvuta bangi, sijui nini. Yaani kwa hiyo nikasema mimi I think nahitaji Mungu sababu siku ile ulevi ulinipitiliza baby. Yaani lisi kuna vitu unafanya kanisani unanyoosha, kwa nilinyoosha siku ile. Na siku hata sikuona shida sababu walikuwa wananiangalia nilikuwa naambia ai nimelewa, unajua yani nimelewa hapo kanisani. So I don't think like watanijudge vibaya, I don't care kwa sababu Mungu ni wetu sote. Mimi hata kama ndo haya ndo kama nikiacha pombe na kufa kama wale watu watano. Kwa nini unataka niache pombe? Wewe unajua mtu nyinyi mna yafu nyinyi msiniambie. Natoka na Mungu namuomba. Sababu bila Mungu maisha yangu ni disaster, ningeshakufa.
Kuna wakati unaenda Insta live juzi, kuna mashabiki walikuwa na comment wanasema Gigy pombe zinampeleka lesi, ndio maana anakuwa kama
Sana zinanipeka lesi mpaka inakuwa sio lesi, inakuwa chenga baby. Yaani zile pombe kuna muda zinanifanya mimi najiona Beyonce. Kuna muda najikileo najikuta sitaki na like, excuse me president like so kitu kinachonifanya mimi najifeel better, who are you to judge me?
labda uone kwamba wengine wanaweza kahisi labda Gigy kama anataka kuchanganyikiwa akinywa pombe anapagawa.
Ndio sasa uniache nichanganyikiwe, wewe mzima baki na uzima wako. Hapo pombe bei nazokunywa. Pombe nyingine nazokunywa mimi usiku mmoja ni kodi ya maslahi queen 6 hapa da. Na sehemu nazoenda mimi ni watu kibao hawawezi kuingia paka wamcheki big mama hapa. Unafikiri hawapendi? Wewe watu na utu uzima na ustaarabu wanaongea na mimi kwanza. So chill baby, ulevi una faida honey. Walevi, oh yeah, I love you, walevi naturally. Yeah.
Hebu Gigy tuambie kuhusiana na habari ya Yachi. Nimesikia
Yes, na party inakuja ya yacht, kiingilio tu mo $100. Ninapokuambia humo ndani nitafanya vyote ambavyo unataka nivifanye. Si mnasema mnapenda Gigy Machuki? Kule nitakuwa na rangi 12 zile za leo ukende wa mvua, yani ni nguo za ndani tu ya blue, nyekundu, kijani. Nikiingia kwenye chumba nikitoka nibadilishe. Kwa hiyo kama una $100 yako unataka kuenjoy, kuniona kama unavyonionaga Insta, kuongea na mimi. Twende tukafanya mambo baharini, duniani huku dunia imejaa ishtizai baby, twende baharini. Twende kwenye maji. Maana nikivaa chupi babani pana na chizi. Naenda kuwavalia baharini. Tena sibebi nguo, ninaingia na kufuli, natoka na kufuli, yani wewe uje na funguo.
Hiyo dola 100 kwa watoto wa kike tu au?
Yeah. Mtu yoyote, yani wewe mwanamke mwanaume njoo na $100 yako. Alafu kuna vyumba humo ndani, yani biashara za huko, oh pambe, yani kuna kwa hiyo ukiona umezidiwa, ongea na wenzio vizuri, kuna vyumba huko. Yeah, kuna yacht party inakuja, itakuwa kutoka Dar mpaka Zanzibar, tuna cruise. Na sio maboti uliozoea maslahi queen wanajichanga. I'm talking about yacht. Big yacht. Guys,
Can't wait to see.
you'll be there, nitakupa kwa sababu $100 una, nitakupa tu yani kadi.
Unajua kama Gigy mimi sina dola 100 ndugu yangu.
Huwezi kulipa hata kama unayo. Wanawake wenyewe wanalalamika wanakopa huko. Ah, wewe mniache.
Sawa, itafanyika wapi? Yaani Zanzibar peke yake ama kuanzia Dar mpaka Zanzibar?
Tutapandia tunafanyia Dar, tunatoka pale Slipway, tunapanda boti. Jua unaelekea Zanzibar. Kituo ni Nungwi. Tukifika kule sijajua sasa tutaenda Kokobelo, si tutaenda wapi? Yani tutaenda kila kona, yani tutakuwa tu jamani tarehe 10 ikisha Valentine.
Tarehe 14, tarehe 19 hapo nimekuwa nimewacha waloachika na walochitiwa, sasa nikawapoze. Maana nasubiriwa na ujishawashawa siku ya Valentine Day wamalizane na siku yao. Alafu mimi nawaambia umepumzika. Siku ya tarehe 15 naambia umepumzika. 16 naambia umelia umenyamaza. Haya, ushaamini kama huna mpenzi, twende ukajiuze. Twende ukasimame kwenye boti bwana, wewe uvae kichupi huko kama mimi. Mimi mwanzo mnajiuza, si msanii, nyinyi mbona mnaninunua, mnanilipa kwenye show nikawa katika vino pale ni kujiuza tu baby. Kujiuza ni kujiuza. Watu wanajiuza, tuko biasharani. Yaani biashara ni ngumu, kuna muda unaona mbona hawapigi show mapromota haja.
Okay.
Unaona kwa meza. Na sweat.
Sawa sawa. Sawa, Gigy, tunaweza tukasogea kidogo kwenye muziki tukusikie. Kuna ulisema mwaka huu sasa unafanya album.
Yes.
Na tukaamini kwamba ulisema.
Nilisema. Haya, nishachomwa bete eh.
Ukasema unaacha album, nikakumbuka kuna kipindi cha nyuma ulisema msije kuniuliza mambo na EP na album, sina mpango. Tena taarifa nyingine ikaja kwamba una mpango wa album. Vipi, kipi ni kipi sasa? Tushike kipi?
Kwa hiyo unaamini ninao sina.
Mimi najua unaweza.
Wewe ndio unajua.
Mimi najua unaweza.
Mimi sijui.
Tuje hapo tuambie ukweli.
Wewe albamu unaionaje? Picha zile za ukumbusho. Si nyimbo. I need to make sure I have hit songs on it. I mean, I need to make sure na hela promotion, na hela kukodisha simu kama hii the Superdome, mje kumwanga. Usije mimi sipendi mambo ya kulipisha viingilio, hela zenyewe ngumu jamani. Kwa hiyo unakuwa tu unataka kufanya uhakika wa maisha yako ili wengine wasijakaja kujipatia yako. Hatujala, hatujanywa. Unajua sasa jiulize, mimi nilivyo mjanja. Watu wanajipikilisha mi vyakula huko, wanajipikilisha wanatuita huko, mi vyakula mingine imechacha, mi kuku imekakama, lakini mimi unajua nawapaga nini kwenye pati zangu? Henenga. Pombe. Oh, shiba kwenu.
Kwa gharama sio pombe.
Umo kwenye birthday wewe utakula keki, kula keki, kula pombe. Wewe unataka uvimbiwe tumbo, watu wanaenda wanatafuta six pack. Nitaharibu rotations za watu za diet. I don't buy food, I buy alcohol. So na natumia gadi milioni 10, mara mwisho tumia milioni 32. Shusha Moeti, shusha Enesi, shusha nyama Jaga Master, Jaga Master.
Mara mwisho.
Jaga. Oh, watu wanakuta tu hivi. Yaani hawapoi. Unajua watu wakishiba wanakaa chini. Sasa mimi kwa nini mkae chini huku mnakutana na magongo? Mnazi, wanzuki, mpande vichwa hivyo, mpande juu ya meza hapo mbavu.
Na umefululiza sana kuwa unalala hotelini sio nyumbani yani.
Kazini.
Unakuwa kazini hotelini?
Sina, ninakuwa kwenye show pale ninapo change nguo kazini pale. Si unaona kwa hoteli hapo ndo najiandaa naenda kwenye
Ni performance.
Yaani wewe jua tu mpenzi wangu mimi anaweza kunilipia hata hapa dom nikakaa tu siku nzima. Naimba peke yangu ulinde. Oya mkomboti. Sina lolote mimi, mpenzi wangu ndo ananipa jeuri. Yaani mimi si jamani. Yaani hizo, yani toa mikataba yangu mimi hela yangu haihusiani na maisha yangu. Sababu ile nikipata naenda kwa mama, inaenda kwenye vitu, maana nataka nibadilishe hilo gari, maana gari langu kila mtu kanunua milioni kama karata anachanga tu. Kila mtu ana clown, kila mtu ana clown imekuwa Uber. Kama wewe, sorry, farasi. Farasi. Hizo hapo nyingine za nani nani una zimekuwa farasi.
Kauli zimekuwa uba.
Watu wanaenda kocha kocha kocha.
Farasi.
Yaani ni nyingi zimekuwa kama farasi, yani sio ziko tari tari, yani zinakimbia kimbia, unapita huku unakutana na farasi kapita huku, farasi kapita. Mi clown ndio tu ngongo ngo. Wewe huku umekongwa bampa unakongwana naye wewe clown. Clown hiyo mnataka kuwa maqueen. Yaani ndio wanaume na maclown mnataka kuwa maqueen. Ile ni gari ya queen wa Japan. So wewe mwanaume unanunua clown unataka chapati. Ununua ni area, si una hela?
Gigy, watu wanadai kwamba sasa hivi Gigy amekuwa kivyake vyake.
Na mnaniswetisha. Sana, sina mpango na mtu, sina mpango na kima.
Kivyake vyake, hataki kabisa kuwa na mashoga mjini.
Tunamalizana klabu kwenye juu ya meza, kutoka hapo pita njia yako nipite yangu, tutakutana siku nyingine tena. Sina mpango wa kufuatana na mtu, yani sitaki.
Wanasema unagombana sana na mashoga zako.
Hata wewe unaweza kugombana na wewe sasa hivi kama unazingua. Mimi ni mtu ambaye naweza kugombana na kila mtu kama siwaelewi. Nyinyi ni mnahisi nyinyi mimi hamnielewi. Ila mimi siwaelewi wote.
Kwa nini sasa?
Si mnapenda uongo? Hamtaki watu walikuwa na maisha yao, mnataka muishi maisha yenu.
Kwa hiyo unawachana ukweli ndio maana wanakukataa.
Watajua wenyewe hawana hela. Sasa hela kwani inaogopa? Hela unaijua? Umeniona mimi? YouTube comment zinakwambiaje huko? Mamako ananyosha maelezo. Lula. Sasa wewe utakuniambia hizi zinatumika nini hapa? Karatasi, chapati. Pumbavu.
Na wakikutibua hukumu yako unaifanya Instagram.
Tunatibuana.
Mara nyingi tukiona umekuja live kuna mtu akakutibua.
Sina muda. Ni kawaida sana. Yaani kama unataka tukashtakiane wapi? Ahera. Malipo duniani baby. Mungu anahesabu tu. Kwa hiyo ukihisi unakuja kwangu kichwa kichwa, mimi nakuja kwako kimiguu miguu. So we go, we get to body body. You know, fight fight, nga nga. Yaani kama unause mdomo uwezo tupigane. Sababu mimi mwaka siruhusu, sio shabiki, sio rafiki, Aliyewahi kunijua au anayetaka kunijua, nitadili naye personally because I changed. I'm not the same Gigy they know. Nikikushindwa na kupeleka kwenye sheria. Yaani unichezee we, mimi unaweza nikasomea sheria imenishinda. Nilikuwa ni mwanasheria ila nimeona tu sheria yangu nifanye Insta. Kwa hiyo mimi mtu najua mipaka yangu. Mtu akiniona anipanda sana kichwani anajaribu kuwa panado anataka kuwa kolo queen, mimi nampa chapati ili ameze dawa vizuri.
Okay.
Pambe.
Ulichukuliaje BFF wako akadai Masha anasema kwamba wewe hakujui wala hajawahi kukuona.
Nani? Wewe ulikuwa unasemaje?
Masha alidai kwamba hakujui.
Yaani
Alisema hakujui na hajawahi kukusikia.
Tukajiuliza
si mimi na nani?
Tukajiuliza
Umesema nani?
Masha alisema kwamba hakujui na wala hajawahi kukutana na mtu kama wewe.
Shalom.
Okay.
Na
Tukawaza.
Hebu niangalie, rudi nyuma. Mtu kama mimi nafikiri nakutana na watu ovyo. Hebu look at me first of all. So ya kweli hawezi kunijua. Niko Masaki, huyo mtu namuangalia sijui anaishi wapi, sijui anafanya nini, anakula nini, anaishije. So kama anijui ipo ya pambe cause Tanzania inanijua. Hiyo BASATA unahitaji hapa inanijua. Yaani wasiponijua inatosha sababu mimi watu wananijua.
kwani mmezinguana nini? Mbona mlikuwa ma BFF mnaitana ma BFF?
Simjui pia. Sasa sijui tunazingwana na mtu umjui kwa nini? How? Wewe mwenyewe hadi kaka anakushangaa mwandishi mwenzio. Mtu hatujuani mnazingwana nini? Hatujuani. Yaani usifosi vitu vya bifu, hatujuani tu. Afanye michongo yake, nafanya michongo yangu, na fanya michongo yako kaka, vipi?
Kwa hiyo watu wanaibiana sana nyota eh?
Mimi sijui.
Kwa kauli zake alidai
Nyota yangu haibiwi, haijawahi kuchotwa na hawezi kuiba na wala sina shida na nyota zao, nyota zao zenyewe yani mimi nyota yangu inawaka. Sasa nitaibaje nyota haziwaki?
na akasema hana shughuli ndogo yani, na ukijichanganya ukaenda live yeye hana shughuli ndogo.
I'm shining. Sawa. Sawa. Mbona naenda live kila siku?